Wazee wa Yanga ni kama last born, anapigwa mwingine wanalia wao.
Uhali gani mtazamaji wa Bongo Headlines, mimi naitwa Dickson George. Kama kawaida yetu tunakutana kupashana habari za kimichezo na uchambuzi wa kina wa masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hapa Tanzania bara kuhusu mpira wetu. Hivyo tunaungana na Zuberi Mkalaboko, mchambuzi wa masuala ya mpira na mwalimu wa mpira. Tuungane naye ili aweze kutupa taarifa mbalimbali na kudadavulia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye ligi yetu. Zuberi Mkalaboko.
Mambo vipi?
Kwema.
Niko fresh.
Vizuri kabisa.
Niko poa kabisa kabisa. Vizuri. Niko poa. Niko poa.
Kwa wakati mwingine tena tunakutana kwa ajili ya kuelimisha umma kwenye masuala ya kimichezo.
Ni kweli tunakutana tena kuelimisha umma kwenye masuala ya michezo. Tunashukuru kwa wadau wa michezo, wapenda michezo, wafuatilia michezo, mashabiki wa michezo, wadau wa michezo. Unajua tofauti kati ya wadau na mashabiki. Wadau wa michezo ni sekta nyingi, lakini mashabiki ni wale wenye timu zao. Na wote tunashiriki kwenye michezo. Tunayo nafasi kwenye michezo.
Wana utofauti lakini wote wako kwenye nafasi ya michezo.
Wana utofauti mdau nadhani washirika wengine kwenye michezo. Mashabiki ni wale wenye timu zao. Unanielewa vizuri? Sasa wakereketwa, lakini unaweza kusema si waandishi wa habari ni wadau.
Wakereketwa hapa.
Wachambuzi wadau, madaktari, maafisa usalama ambao wanasimamia usalama michezoni, washirika wengine kwenye michezo, wadhamini, wafadhili, au wanaingia kwenye wadau wa michezo, serikali, mdau wa michezo. Sasa mashabiki ni wale wenye timu zao wale ambao wao wamechagua timu sasa, au ni tofauti, au tofauti na sisi.
Wako kwenye masuala ya maendeleo ya soka.
Hapo kwa sababu na wao wana michango yao kwenye timu, wananunua kadi bwana, wananunua jezi za timu zao. Ila kuna mahala wanakwamia kwenye mamlaka ya timu zao. Nje ya hapo wanakuja wadau wengine nao kwa sababu zao. Kwa hivyo kila mtu ana mipaka yake na ushirika. Kila mtu ana mipaka yake ya ushirika.
Nakumbuka Zuberi Mkalaboko, kabla ya mechi ya Singida Black Stars na Young Africans kuchezwa, tulizungumza mengi sana ambayo uliyabainisha na mengi sana yalienda kutokea kwenye mchezo ule ambayo uliyazungumza wewe. Na baada ya hapo mchezo kutamatika, story nyingi zimezuka kuhusiana na mchezo ule. Lakini jana wazee wa Yanga wameita waandishi wa habari na kuzungumza ya kwao, wakishutumu baadhi ya waandishi wa habari na wakishutumu baadhi ya viongozi. Kwa hili swala ambalo limefanywa jana na wazee wa Yanga, kwenye soka letu laleta taswira gani?
Kwanza tunawaheshimu wazee. Wazee ni watu ambao wametuzidi umri, tunawapa heshima yao. Lakini wazee wa Yanga ni kama last born. Anapigwa mwingine wanalia wao. Yanga huu ugomvi naona wanaununua tu, wala hakuna mtu ambaye alikuwa anazungumza na Yanga kwenye scenario ya juzi ya Singida.
Wananunua ugomvi.
Wananunua ugomvi tu, yani wanajishtukia. Sasa ukijishtukia watu unawashtua. Wazee wa Yanga wanawashtua watu baada ya kujishtukia, kwa sababu wengi wanazungumza Singida kilichotokea. Wachambuzi wanaizungumzia Singida kilichotokea. Na hakuna mtu anaigusa Young Africans, wala hakuna mtu anayedhani kwamba Young Africans hawezi kumfunga Singida. Unanielewa vizuri? Hakuna mtu ambaye anasema Young Africans hawezi kufunga Singida. Tunafahamu wana uwezo mzuri wa kuifunga Singida, washaifunga Singida ndani ya msimu huu na uwezo wao mzuri. Lakini hoja ya watu kubwa ilikuwa ni namna ambavyo wamewatazama Singida kuelekea mchezo wao na Yanga. Na hoja imekuwa viashiria vya ukaribu wa Singida na Yanga, na pengine mpango wa mechi waliokuja nao Singida na Yanga. Sasa hicho sio kitu kibaya. Kwani umebadilisha timu yako, umeweka watu wengi na mechi tumeona tofauti? Mbona timu ikifungwa watu wakikosoa mnatuunga mkono? Timu ikishinda watu wakisifia mnatuunga mkono. Tukisema timu imefungwa kwa madhaifu haya ionekane ubaya. Lakini haikutajwa mahala Yanga Africans, inatajwa Singida. Lakini nchi yetu hatuna ugeni sisi kwa viashiria vya kupanga matokeo. Tunavyo. Ligi yetu hakuna viashiria vya upendeleo, tunavyo. Ligi yetu hakuna watu wanaokosa viashiria vya rushwa, tunavyo. Sisi tunasema kila siku wote hapa. Juzi Simba wametoka kusema vizuri tu. Watu bwana wao wanahusika na maamuzi, wana upendeleo nini, watu mpaka toka mkeka waamuzi wa Yanga wa Singida. Nijaribu kutaka kufanya comparison. Shida kubwa tulionayo katika nchi, shida kubwa walionayo Watanzania wenzangu na mimi mwenyewe, sisi ukikosoa utakosolewa, hawataangalia ulichokosoa. Ukikosoa utakosolewa, hawataangalia ulichokosoa. Ndio maana tuna matatizo nchi ya kujirudia rudia tangu miaka ya 70 yako hivyo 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 hivyo. Ukikosoa utakosolewa, sio ulichokosoa.
Hawataangalia umekosoa nini.
Utakosolewa wewe uliyekosoa. Utatafutwa binafsi, utatafutwa nini? Kwa nini?
Hiyo ndio njia dhaifu kabisa ya mtu dhaifu. Mtu dhaifu siku zote hawezi kujadili swala, anatafuta mtu. Leo ukisikia wanapenda kujadili mambo ya watu, ndio Watanzania. Watu wamejaribu kujenga hoja na kujaribu kugusia wachambuzi wengi na wachambuzi wenzangu na waheshimu wengi kutoka vituo mbalimbali kwamba kwa namna tumeitazama ile mechi na haswa Singida ni kama walipangilia mechi kupoteza. Kwa vipi wakatoa watu vigezo kama wana timu imara sana, tumeiona licha kufungwa, lakini tumeiona juzi wametoka kutoa mechi nzuri, wamepata ushindi. Ila kwaje timu hiyo iliyopata ushindi unabadili wachezaji 8, na sio kubadili wachezaji 8 tu Singida walichofanya, wamewabadili mpaka nafasi za kucheza. Unamtoa mlinzi wako tegemezi Anton Twabita, unaenda kumuingiza mlinzi kiungo mkabaji awe mlinzi. Unatoa wachezaji wote first 11 waliotumia kwenye mechi nyingine, umeleta wengine wapya 8. Sasa watu wanahoji dhamira ni ipi? Aya, mtu anataka kusema wote ni wachezaji wa timu yetu. Unataka kuniambia duniani hakuna timu ya first 11? Timu yote inatafuta winning 11. Juzi Liverpool wametolewa nafikiri FA Cup kama Carabao Cup, nadhani watu wanaofuatilia mpira wanajua. Waliongea sana yale mabadiliko aliyofanya kocha Arne Slot, na wengine wakaenda mbali kwamba anadharau Carabao Cup. Uingereza hiyo. Mjadala mkubwa umekuwa. Lakini sisi na Watanzania wengine walikuwa wanaizungumza Singida. Yanga wamenunua ugomvi kama vile wao ushindi wao wa Singida labda hawakustahili. Watu hawakusema mechi ilikuwa mbaya, lakini ni kama Singida hawakuwa tayari na ushindi wa mechi. Maana yake waliamka kesho wakati walijua watakuwa kuamka asubuhi. Umeelewa vizuri hilo moja. Lakini kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini inakuwa hivi? Inakuwa hivi kwa sababu moja, hatupendi kupata mawazo tofauti. Watanzania, utofauti wa mawazo vita kubwa kwenye siasa, maisha ya kawaida, usitofautiane naye mtu mawazo. Ukitofautiana naye mtu mawazo, utapata wakati mgumu, utashambuliwa. Ndio maana Young Africans baada tu ya watu kuwa wanatoa maelezo, nao wametaka kufanya damage control, wametoa wazee wao. Na Yanga na Simba wakiwatoa wazee ndio silaha yao ya mwisho.
Silaha yao ni wazee.
Wazee wao. Si ndio tabia ya Kiafrika? Wazee wametutuma, wazee wameongea, wanajua si wazee wakiongea wamemaliza. Lakini ulimwengu huu hata wazee wakitoka tutawahoji tu na tutawajadili tu kama kuna hoja, kwa sababu sisi hatushambulii mtu, tunasema kilichotokea. Mimi nasema Yanga wamenunua ugomvi sio wa kwao. Yanga wakusemwa kwenye hii kitu. Hii kitu iko nazungumza Singida. Sasa wewe anasema mtu ambaye ulikuwa naye, yani kuhusu nini? Yanga wangekausha waendelee na mambo yao. Lakini sasa Yanga wamenunua ugomvi sio wa kwao. Kwa nini? Kwa sababu moja, mpira wetu una mambo ya nje ya uwanja mengi kuliko ndani ya uwanja. Ndio maana watu wanatoka mbele, wana defend na sababu yote ni hali ya ligi kuwa una ushindani msimu huu, kwa sababu Yanga nayo imedrop.
Yanga imeshuka.
Imeshuka. Unajua Yanga wakati inaanza ligi sote tulikubali watakuwa na timu bora kwa sababu timu yao imekaa muda mrefu na wameingiza maingizo machache muhimu. Lakini maingizo machache walioingiza hayajawasaidia. Yaani tunasema maingizo yao machache ni pilipili kwenye kachumbari ya mgonjwa.
Atamwasha.
Yaani maingizo ya Yanga, usajili wa Yanga ni pilipili kwenye kachumbari ya mgonjwa. Wamekuja hawajaisaidia timu. Timu imeendelea kubebwa na wachezaji wale wale. Sasa nguvu yao wao wachezaji wapya haijaonekana sana. Ndio wamekaribisha ushindani na Simba kuwa hivi. Alama moja. Kwa sababu wengi waliamini Simba ni timu mpya ikiwa na wachezaji wengi ambao hawana majina makubwa Afrika. Hawana ukubwa kwenye ligi yetu. Wachezaji wengi wa Simba wamesajiliwa kwenye ligi yetu na wamekuja kuanza kucheza. Na wengi walikubaliana kwamba wanajenga timu. Lakini ghafla wamekuta nao wameingia kwenye ubingwa wa nyemelezi. Mbio mbaya wanafukuzana. Kwa hiyo pressure ya ushindani imekuwa juu. Na Yanga Afrika wamedrop, twende CAF Champions League tunaona wako hapa 16 bora. Na tulianza kuwatilia wasiwasi mapema. Sasa haya ni mapungufu. Haya nao ukisema unawafuatafuata. Mashabiki watatukana, watafanya wewe tukane mpaka kesho. Si ndio kazi yetu hii. Hii ndio kazi yetu. Yaani kuongea mpira, mkifanya mazuri tunasemaga kweli. Wewe unaisifia Yanga, wewe kesho umegeuka. Si mkifanya vizuri, yani Yanga ishinde goli 6 mimi niseme mbaya, nimerogwa. Nimerogwa vipi? Tutasema mnafanya vizuri. Lakini mnaenda sio tusikae kimya. Sisi mimi sio wachambuzi wa maokoto kwamba eti niko upande. Simba wakivurusi watakuwa kuwasema sema juzi hapa. Kwa sababu wakishinda tutasema, wakiharibu tutasema. Juzi nilikuwa nasema kwamba mashafu yao ushambuliaji kama control kama remote iliyoisha beti mpaka ugonge gonge. Sikuwa nasema hapa juzi. Leo wanacheza na Namungo, wakishinda huwezi kusema. Utajaribu kuwapa heshima yao. Young Africans wameshinda goli nyingi tunasema safu yao bora, si tunasema. Lakini tusipangiwe namna ya kuzungumza timu. Mpira wetu sisi. Namuonya bwana mkubwa mmoja, tunamheshimu kweli.
Hawezi kufunga mawazo ya Watanzania wote kwa Instagram account yake peke yake. Kwamba mpira wetu sisi tunajadili mambo ya nje ya uwanja kuliko Tanzania tuna matatizo nje ya uwanja kuliko dakika 90.
Iko ndani ya pitch.
Kuliko ndani ya pitch. Kuzungumzia pitch Tanzania, mpira wetu kwenye pitch una shida. Mpira wetu kwenye pitch una shida, hata maamuzi kwenye pitch mabovu. Maamuzi yanaratibiwa nje ya uwanja. Mpira wetu sisi una shida nje ya uwanja kuliko kwenye pitch. Yaani matatizo yetu ya mpira wetu yameharibika nje ya uwanja kuliko huko nje ya uwanja. Sio wanachagua mpaka waamuzi hao. Alafu leo kwa nini tushindwe kusema mpira wetu? Unadhani kuna nchi ishawahi kujengwa bila kuwa na mawazo tofauti? Sasa watu wanataka kutengeneza picha kusiwe na mawazo tofauti. Sasa angalia nguvu iliyotumika kumzungumzia mtu baada ya kuangalia kilichozungumzwa. Watu wanazungumzia taswira ya match fixing kwenye ligi yetu. Wametoka mbele na mapanga, huyu anatusema, anakusema nani? Angalia kilichosemwa. Lakini wewe unayesemwa ndio umesemwa wewe. Mtu anasema match fixing kwenye ligi yetu, hii ligi ina timu moja. Sasa kwa nini utoke wewe peke yako ndio unaumizwa kweli yani? Kweli unafanya hicho ulichosema, mbona unaumizwa? Kwa sababu pilipili ya shamba ya kuwasha nini? Hizi ndio pilipili ya shamba ya kuwasha nini?
Wanaona kama maneno yanakuwa mengi sana upande wao.
Kwa yapi? Kwa yapi? Maneno upande wao yatakuwa kwa sababu kinachosemwa wala hawasemwi wao. Lakini pia safari Yanga wasisemwe, robo finali hawajaenda. Walikuwa wanaongoza ubingwa uliopita sita alama 5. Sasa hivi alama 1 wanapumuliana mgongoni. Safu ya ulinzi si ndio hiyo inaruhusu mabao kweli? Djigui Diarra screen protector sasa hivi inaonekana protector imepasuka.
Tuliongea juzi na imejionyesha yale madhaifu ambayo uliongea.
Tunasema juzi muundo wa kucheza wa timu yao unasababisha makosa. Tukisema kwamba tactical discipline ya Yanga imefia, hii tactical frameworks yao kwenye timu imeshuka na nidhamu yao ya kucheza imeshuka. Sasa hivi wamekuwa na tough game. Ni makosa. Tusitake kuahirisha matatizo kwa kuzuia yasisemwe. Hiyo ni njia ya mtu dhaifu peke yake duniani. Na ndio maana sasa hivi dunia Tanzania pekee ndio tuna watu wanaitwa chawa. Yaani chawa yeye anawazuia watu, yaani wewe watu wasikukosoe, ndio kazi ya chawa. Si unaona chawa?
Na wanaheshimika.
Sasa hakuna chawa, chawa huko huko kwa chawa hapa hakuna chawa. Sisi tutazungumza kilichokuwepo, kesho wewe sikia au katae, wanaosikia watasikia, wanaona, kwa sababu ukweli ndio utakaotufanya tuende tulikotoka. Tutafikia malengo, lakini kukaa muda mwingi kutaka tusiuzungumze mpira wetu kwa sababu eti ukimsema huyu anakasirika, anatuma wazee wake waje, kwamba wazee wakisema sisi tutashindwa kusema. Wazee wakisema jambo la heri tutaunga mkono. Si hata Simba sio wanalitoa wazee wao, ndio silaha yao ya mwisho. Ukiona wanaleta wazee hawa, Simba na Yanga ni kama last born. Unampiga mwingine analia yeye.
Mtoto wa kwanza.
Last born ni mtoto wa mwisho.
Mtoto wa mwisho.
Unampiga mwingine analia yeye. Sio mtoto wa mwisho. Unampiga mwingine anapigwa jirani analia yeye. Ndio hawa. Ndio wazee wa Simba na Yanga. Ni kama last born. Ukimpiga mwingine anatoka kwa analia yeye. Limetokea tatizo la mpira, unazungumza mpira, anasema Singida, anatoka yeye analia. Sasa Singida ndio hapo akisema Singida mtoto wa Yanga, shida iko wapi? Anasema Singida, anakuja kulia Yanga. Ni tatizo.
Zuberi Mkalaboko, umetuambia kwamba kwa hiki ambacho tunakiona kwenye ligi ni kiwango cha Young Africans kimeshuka. Ndio ipo tunaona Simba Sports Club ushindani upo kati yao. Unakiri kwamba kiwango cha Yanga kimeshuka na Simba yuko hapo alipo kwa sababu kiwango cha Yanga kimeshuka, sio kwamba Simba amekuwa bora zaidi.
Lazima tuiwezungumze katika usawa. Simba ni bora msimu huu na washindani kweli. Young Africans nguvu yao msimu huu imepungua, si kama ambao walikuwa nao msimu uliopita. Kwenye baadhi ya nafasi muhimu uwezo wa wachezaji wao umepungua. Kwenye ligi ni kitu kingine. Tunazungumza, unajua tukizungumza Yanga, tuizungumzi Yanga ya NBC. Tunazungumza Yanga ya CAF Champions League. Na fomu yao msimu kidogo ina changamoto. Si unaangalia hata mwenendo wa timu. Na kimahesabu kwa mtu ambaye alikuwa anatumia kukokotoa kwenye karatasi, tuliamini ligi kwa Yanga ni nyepesi sana msimu huu. Japo haina maana kwamba hawawezi kuwa mabingwa. Naomba tuweke sawa. Haina maana kwamba tunachosema kwamba hawawezi kuwa mabingwa. Ila mwenendo wao wa msimu huu haujaridhisha mpaka kwa mashabiki wa Young Africans wenyewe.
Kwa mashabiki wenyewe.
Fuatilia. Mpaka mashabiki wa Young Africans wenyewe hawajaridhishwa. Tunazungumza msimu uliopita Yanga alifungwa na mechi moja tunakumbuka. Alikuwa na EF wale, sio? Safari ya Azam kapiga. Oh, nani si yule mwingine Tabora kapiga. Juzi JKT kasare. Unanielewa vizuri. Unadhani nini kitatokea hapa katikati? Ashum labda ndo ameshinda. Si unanielewa vizuri. Kwa nini watu wasiseme mapungufu? Haya ndio hiyo Jigu tunaona. Sio Jigu. Safu nzima ya ulinzi ya Yanga timu yao imebadilika shape. Wanapita kwenye mapito mengi. Ndio changamoto. Sasa changamoto zisisemwe. Zikisemwa ndio inaonekana shida.
Ndio maana nikasema yako mapungufu wanatakiwa wasikilize, wayaangalie. Unajua wale wana wataalamu wasikilize, lakini wasitumie nguvu nyingi sana kuona kama wanasemwa. Yanga hawasemwi kwa madhaifu yao, wanasemwa kwa ubora wao uliopungua. Yanga wanasemwa kwa ubora wao uliopungua, sio kwamba wana udhaifu wao. Kwa sababu ukiwa bora ukishuka, si watu watakwambia bwana bwana ukuwa hivyo bwana. Sasa ukishaambiwa hivyo wewe sasa unanuna sasa. Unanuna, yani unalazimisha ubora kwa kununa. Wasinune. Yanga wanasemwa kwa ubora wao uliopungua. Ndio kitu ambacho watu wanapata nafasi ya kusema Yanga Africans, wala sio kitu kingine.
Kwa hayo madhaifu ambayo yameshajionyesha kwa Young Africans, bado ligi inaendelea, bado kama wana mechi 10 hivi za kumaliza ligi hii. Je, wanaweza kufanya kubadilika ama wanaweza wakabadilisha hii taswira ambayo tunaiona wakarudi kuwa form kama zamani kabla ligi kuisha?
Kwanza tukiri kwamba nimesema mara nyingi madhaifu yao ni yale ambao walikuwa wanatuonyesha kwenye upande mkubwa kimataifa na huko loko. Kwenye ligi bado wana mwenendo mzuri, lakini nimezungumza madhaifu yao ya ile michuano ya kimataifa. Ukituliza akili utajua namaanisha nini. Lakini ukitumia hisia una haki ya kuandika chochote ama kuona unachokisema kiko tofauti. Lakini kwenye ligi bado wanatoa ushindani. Wao na Simba ndio wanafukuzana. Kwenye ligi wanatoa ushindani, toa ushindani.